Yo! Oh! Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana sana sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara ninapoweka video. Mazoezi yanaanza kwenye hii dakika. Haya ni mazoezi ya wiki ya pili ya kupunguza kitambi na uzito mkubwa. 90% ya mazoezi haya ni cardio. Kuhakikisha unafanya mazoezi haya pamoja na mimi na utapumzika pale tu utakaposikia mlio wa pipi. Okay, kila zoezi tutalifanya kwa sekunde 40 na kupumzika kwa sekunde 10 tu. Na kwa wale ambao wanahitaji program kamili za kupunguza uzito, hakikisha unanitafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp na kutengenezea programu yako ambayo inakuwa ina mpangilio wa chakula pamoja na mwongozo wa mazoezi kulingana na uzito wako, urefu wako na aina ya mwili wako. Okay guys, tuanze mazoezi. Tutaanza na zoezi la kwanza, windmill. Anza zoezi. Hakikisha mgongo wako umenyooka, tumbo lako umelikaza na unazungusha mkono mpaka pale unapohisi ni mwisho wako, na utizame mkono mmoja uliokuwa unaonyenyua juu huku mwingine ukiwa chini unagusa vidole vya upande tofauti. Pumzika. Jogging at place with hand raise. Anza zoezi. Zoezi linalofuatia ni zoezi zuri kwa ajili ya kupasha mwili tayari kwa kufanya mazoezi mengine yanayofuatia. Hakikisha unarukaruka haraka haraka kadiri unavyoweza, na pia nyanyua mikono yako hadi juu kabisa ikiwa imenyooka. Pumzika. Mountain climber. Anza zoezi. Anza kwa kukaa usawa high plank, mgongo wako ukiwa umenyooka, tumbo lako umelikaza vizuri kabisa, kisha kunja goti la mguu mmoja kuuleta mbele karibu na mkono wako. Fanya hivi kwa kubadilishana mguu mmoja hadi mwingine kama unavyoona hapo, na ufanye haraka haraka kwa kuruka. Pumzika. Jumping squat au squat jump. Anza zoezi. Zoezi pendwa kabisa. Zoezi hili litakusaidia kuunguza mafuta mengi zaidi, lakini pia litakusaidia kujenga na kushapu vizuri miguu yako. Na kwa upande wa dada, zoezi hili ni zuri kwa kujenga makalio.
Pumzika. 180 degree squat jump rotation.
Anza zoezi. Zoezi lingine tena la squat jump, lakini tofauti hapa, una squat upande mmoja, unaruka kugeukia upande mwingine. Fanya haraka haraka kadiri uwezavyo, hata pale utakapochoka jitahidi usipumzike mpaka pale utakaposikia mlio wa bipu. Pumzika. High knees. Anza zoezi. Najua umechoka, lakini hili ni zoezi lingine tena zuri kwa ajili ya afya ya moyo, kupunguza mafuta mengi, kujenga na kutengeneza misuli ya mwili mzima na kukuweka fiti kabisa. Hakikisha unaruka juu kadiri uwezo wako unavyoishia, lakini kama una tatizo la magoti au una uzito mkubwa sana, fanya taratibu kwa uangalifu, usijiumize. Pumzika. Crunch with a clap. Anza zoezi. Anza kwa kulala chali, miguu yako ukiwa umenyenyua na kuikunja katika nyuzi 90. Kisha nyenyua mwili wa juu kupiga makofi nyuma ya miguu yako. Hakikisha umekaza tumbo lako, utasikia maumivu zaidi kwenye misuli ya tumboni. Endelea mpaka pale utakaposikia mlio wa bipu. Pumzika. Jumping jacks. Anza zoezi. Yes guys, hatuwezi tukaacha kufanya hili zoezi katika mazoezi yetu ya cardio kwa sababu ni zoezi zuri sana katika kuunguza mafuta, ni zoezi zuri sana katika kuifanya afya yako ya moyo kuwa nzuri, nikiwa na maana kwamba mafuta yote yanayozunguka moyo unafanikisha kuyaunguza kwa kufanya hili zoezi. Hakikisha unalifanya haraka haraka kadiri uwezavyo. Subiri mlio wa bipu, tutapumzika kwa pamoja. Pumzika. Mountain climber. Anza zoezi. Yes guys, tunarudia mazoezi manne ya mwisho. Haya ni mazoezi ambayo yatakusaidia kuunguza mafuta mengi zaidi, na tayari umeshaona jinsi ya kufanya kila zoezi. Hakikisha unayafanya vizuri zaidi ili upate matokeo mazuri zaidi. Pumzika. Anza zoezi. Pumzika.
Anza zoezi. Pumzika. Anza zoezi.